Tanzania today.
How do you remain to be a president of a country when you are killing your own people? In fact, you go as far as saying, look, shoot them. I have never heard that from any leader in the world, anybody in the world. Forget about a leader. Yale ambao Kenya Kwanza imefanya ni mambo maajabu. Tumefika hali ambayo hatujawahi kufika tangu sijui tangu lini. The economic situation is pathetic in this country. The economic situation is pathetic. People are suffering, and this is all as a result of mismanagement of the national affairs. Mismanagement of national affairs. Wizi ule ambao hujawahi kuonekana nchi hii.
Tumeona viongozi wa Kenya Kwanza wakichukua nafasi na kusema kwamba they are doing well economically na wanaelekea in the right direction. Umewaona katika magari, umeona katika empowerment meetings ambazo wanasema they are empowering women and youth.
Kitu ya kwanza kujiuliza na hiyo empowerment, hiyo pesa imetoka wapi? Hiyo pesa imetoka wapi? Wacha watuonyeshe the budget line ambayo hiyo pesa inatoka. Hii ni pesa imeibwa, wananchi wameibiwa, wanapewa tena. Ili wafunikwe macho ati hii serikali inajali maslahi yao. Where is this money coming from? I have asked that more than 3-4 times. Nobody has answered that.
Ila
So, I mean, and let me tell you, kulingana na maoni yangu, na Wakenya wengi wanasema hivyo, Kenyans don't need handouts. Kenyans don't need handouts. Kenyans need an environment where they can work and work and get value for their labor, get value for their money.
You say President William Ruto has lost his legitimacy to lead this country. Ila Mkenya ambaye anakutazama siku hii ya leo, manake anajua bado hakujachaguliwa rais mwingine. What is that one thing President William Ruto ought to do to get it right as it is today?
To get it right? I mean, he has gotten everything wrong. I don't know whether he has even the will to do the right thing. When you get a country where wizi inafanyika, ile ambayo hujawahi kuona. Tumeona pesa ikilipwa tu shule ambayo haziko. Tumeona pesa ikilipwa kwa mahospitali ambayo hayako. Na hakuna mtu, hebu niambie, iko mtu hata mmoja ambaye amepelekwa kotini for misuse of public resources? How do you explain that?
President William Ruto amekuwa akisema pia he is open to getting advice from people like you, leaders like you and other leaders. Have you ever thought it wise kwamba acha nifike basi nimwambie hapa na hapa ni kama kidogo hauendi salama na tunastahili kusonga hivi? Manake the late Honorable Raila Odinga anasema yeye alishikana na Rais William Ruto kuhakikisha kwamba at least the country stabilizes. Kwa upande wako kama kiongozi, ushaichukua hiyo jukumu?
Some of the things ambao wanafanya sio hata hawajui. You know, mtu ambaye anahitaji kuwa advised ni yule pengine hajaelewa yale ambayo yanafanyika. This is a deliberate process. Ukiangalia mambo kama ya SHA ambayo ameletea wananchi shida kubwa sana kwa mahospitali. Ni system ambayo iko, ukilipa hii pesa ya SHA, ukilipa pesa ya matibabu au wakati wanalipisha matibabu, there are items kama fendo ati muuzaji. Unajiuliza huyu fendo ni nini? Wale ambao tunajua this is a system set up to steal from Kenyans. To steal from Kenyans. That is not something people don't, I mean, those in leadership don't understand. This is something they are doing deliberately. They are doing deliberately, literally grounding the country into a halt. Kenya is not a poor country. Let nobody cheat you. Kenya is not a poor country. We can manage our affairs. In 2002, we what? The Kenyan taxpayers supported more than 90% of the budget. These days we can't support the budget. We are borrowing. We are borrowing to eat.
Eh? When Ruto came to power, public debt was about 7.8 trillion. It is now, I'm told now it is almost 12. 12 trillion, and we are going to borrow. Recently niliona wakisema ya kwamba dollar imegain, I mean the Kenyan shilling imegain, now it is exchanging at 129 to a dollar. I mean, wale ukizungumza na wale wataalamu wa economy wanakuelezea ya kwamba hii imekuwa stabilized because of the borrowing.
Ila President William Ruto wanasema pia wanakopa, maanake pia ni interest kulipa deni ambalo lilikuwepo la uongozi ambao ulikuwepo, na walipata madeni mengi zaidi, hivyo kuweza kusustain their day to day activities na pamoja na kurun government hawawezi kusustain bila pia kukopa.
They just needed to stop stealing of the resources. If they stop the stealing of the resources and they make sure that they contain the waste, the wastage that is there in the government, I mean, they would have managed. I mean, as a country, we should learn to live within our means.
Learn to live within our means inamaanisha kwamba hakutakuwepo na maendeleo, manake pesa zetu nyingi zinakwenda kulipa mshahara.
Learn.
Hata hii leo waziri wa fedha John Mbadi amesema ni kulipa mishahara pamoja na recurrent expenditures ndicho kitu ambacho kinachukua majukumu yote ya pesa ambazo wanapata. Ina maana kwamba if we live within our means tunabaki bila pesa za maendeleo.
No, no. The wage bill, when you are doing the planning, you know there is an accepted percentage that should go to the wages. Eh? You have got to manage the affairs within that so that you don't pay half of the GDP to pay salaries of only 2% of the Kenyan population of like 52 million. That's not sustainable. It is a question of management.
Niruhusu nikulete kwa broad based ambayo hayati Raila Odinga alikuja ndani yake, na sasa umewasikia wandani wa broad based wakisema kwamba wanataka kusalia ndani ya serikali. Na nilikuwa nikifikiria, how do you think of the broad based government? Kulikuwepo na handshake na sasa tumeingia kwa broad based. Is it the solution we need wakati ambapo yeyote anashindwa katika uchaguzi?
Those who choose to be there, that is their own choice. That's their own choice. When Ruto is voted out, they will be voted out. If they remain with him, they will be voted out as well. So that is their own choice. What Kenya needs is management of the Kenyan resources in a prudent way, and we will be able to meet our what? Our obligations. And we will even have more money to do development. So hii mambo ya kukopa kila mara kila mara everywhere, and as I told you, to make matters worse ni kukopa uje kulipa mishahara when you can stop wastage, when you can stop stealing na ulipe hiyo mshahara. Yes.
I know you are a great defender of the 2010 Constitution.
Yes.
But kuna wale ambao wanahisi kwamba the 2010 Constitution, it's time ifanyiwe marekebisho. Baadhi ya vipengee they are not achievable, including kile ambacho ulikuwa umeibua maswali kwake cha two-third gender rule miongoni mwa mengine, na pia to cure some of the problems we have wakati ambapo tunamaliza uchaguzi.
Constitution ya Kenya ni moja za one of the best in the world with wonderful provisions, Bill of Rights, wonderful provisions. Haijatekelezwa.
To what extent?
Almost two thirds, I mean more than two thirds extent, it has not been followed. Chapter 6 talks of integrity, leadership and integrity. We have not followed that. Ukijua wale watu ambao wanasimamia some commissions, wale ambao wameachiliwa, there are people who are least qualified. And as a result, The country is suffering. If you get people who are qualified and put them in their positions, and you demand results. I'm aspiring to become president of this country. One thing I will deal with firmly is to make sure that we get the right people to man the right positions.
Yes.
And then you demand results from them. And we have no shortage of them. Wakenya, tuko na Wakenya wengi ambao wanaweza kutekeleza hiyo kazi na watekeleze vizuri. Kitu tu wanataka ni mtu ambaye anasimama awaambie hapa wizi hakuna.
Na akuwe pia yeye ashiriki.
You know, you cannot, you walk the talk. Uki walk the talk, uambie kwa kinaga. Mnasema kwa kinaga?
Kinaga ubaga.
Kinaga ubaga. Ya kwamba ukipatikana umeiba, hakuna haja ya kuongojea. We resign na ungojee kwenda jela.
You believe we have the laws zenye zinahitaji kupigana na
We don't need any new laws. We have more than enough. We are more than enough to deal with that. All that needs to be done is to enforce the law. To enforce the law. Wezi ambao wanaiba pesa wapelekwe kotini na utaona yale ambao yanafanyika. When you don't enforce the law, watu wanaona kumbe hapa unaweza kufanya kitu na hakuna mtu ambaye anakufuata. And that's what is happening. That's what is happening in the country. I have said that I want to implement the constitution.
Yes.
Ukisema wewe unatekeleza katiba na unataka kusimamisha wizi, you just go to chapter 12 of the constitution, which deals with public finances. Inasema very well vile hiyo pesa ya serikali inatakikana.